Haleluya. Have a seat. Naamini mnaendelea mbele, naamini mnabarikiwa kila itwapo leo. Na leo siku yetu ya ngapi? Ya tano. Glory to Jesus. Sema leo tu nimechelewa, ila nilitamani leo nianze na shuhuda. Leo nilikuwa nimewaza nianze na shuhuda. Sasa hapa nikisema nianze kuzisikiza shuhuda nitachelewa zaidi. Na leo nimekusudia moyoni mwangu kabisa, sitaki niwacheleweshe. Yaani leo nataka niwafanyie maajabu ambayo hamtaamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Ila kwa kuwa kesho, yani kesho ni uhakika kabisa. Kesho tena, kesho sina ratiba yote jioni. Kesho namaliza ibada zangu asubuhi, I mean mchana mchana hivi, then mida kama saa 9 hivi nitakuwa na watu wa Mungu hawa. Then baada ya hapo saa 1 sharp mimi nitakuwepo hapa kesho. Kwa kesho tunapiga mpaka saa ngapi? Ni saa 3, si ndio eh? Kwa kesho sasa tunakuwa na muda wa kutosha. Kwa kwenye ule muda wa kutosha sasa wa kesho, nitaomba kama una shuhuda, ningetamani watu wa Mungu tusikie yale ambayo Mungu ameyafanya. Bwana Yesu asifiwe. Shuhuda zinaanzia kwenye ile semina ambayo tulikuwepo wiki 2 pamoja, lakini pia semina ambayo tumeanza kuanzia Jumatatu mpaka leo Ijumaa. Kama kuna badiliko lolote ambalo unasema mimi mtumishi, kusema kweli hapo umenivusha. Hapo umenivusha. Yaani kuna kitu fulani, unajua hakuna kitu kibaya kama fundisho baya kwenye maisha. Unaelewa eh? Ngoja niwape my true story. Maybe inaweza kumuinspire mtu hapa. Na mtanielewa kwa nini I preach the gospel the way I preach. Sawa eh? Mimi bwana, naomba story yangu ina dakika 2 tu, alafu nihubiri. Naomba Mungu isizidi dakika 2. Mimi bwana, nina kitu cha kiuongozi ndani yangu, nina karama ya uongozi ndani yangu. Tangu nasoma huko shule ya msingi mpaka nafika sekondari, sijui kuwa HP nini na nini. Yaani nina uongozi ndani yangu. Sasa uongozi sio tu ule wa position, yaani mimi ni kiongozi tu, kiwepo tu mahali popote. Yaani hata kama sina position, but I can put things in order. I can show people the way. Do you understand eh? Sasa nilipomaliza form 4 nikawa tu ndani yangu nikasema, nafikiri sana ndo Mungu akaanza kuniita sasa. Nikawa tu nimeweka makusudio moyoni, nikasema nikiingia advance nataka niachane na mambo yote, nataka tu nikae na Mungu. Kwa hata masuala ya siasa nikawa nimekusudia niachane naye. Lakini nimefika form 5 mwanzoni mwanzoni pale ambapo nilikutana na Eric, sasa kipindi hicho Eric yuko O level, mimi nimeingia pale form 5 Moshi Technical. Mimi niliokoka form 5. Umeona? Sasa tumefika pale form 5 bado watu hakuna uongozi, hakuna monitor darasani, PCM na nini. Lakini I was able to organize the class bila hata kuchaguliwa. Yaani sikuchaguliwa, sikufanyaje. Lakini nilikuwa na uwezo wa kuamrisha watu waje prepo. Na Moshi Technical hakuna ratiba ya prepo. Yaani hakuna kwamba ile kama ni lazima uingie prepo, haipo. Yaani Moshi Technical ukishatoka saa 12 ukiamua hapo kalale wewe. Ukiamua utoroke kama utokamatwa utajua wewe. Ndio understand? Lakini mimi nilikuwa na uwezo wa kulimanage darasa mpaka watu wote wanahudhuria prepo. Nisikilize tu story yangu na maana naelekea. Wanahudhuria prepo wanakuja. Yaani it was like compulsory, wakati sio lazima kabisa. Umeona eh? Na sikuwa kiongozi. Ikafika hatua sasa kuchagua monitors. Umeona? Mimi nikakataa. Kwa sababu nilikuwa nishazamilia tangu moyoni kwamba sitaki niwe kiongozi. Nataka tu sasa hivi nimrudie Mungu. Yaani kama tu, yani awakening ilitokea tu moyoni mwangu yani. Bila hata kuhubiriwa. Kwa sasa hivi nataka tu nikae tu na Mungu yani, nataka tu nimjue Mungu ni na nini na nini. Kwa masuala ya uongozi nilikuwa sitaki. Ikafika wakati wa uchaguzi wa HP sasa wa shule. Sasa watu wameshaona uwezo wangu, sasa wewe jamaa unaweza wewe. Kweli nikamwambia hapana, mimi sitaki, mimi sitaki. Ila kuna jamaa mmoja akatokea darasani kwetu PCM kwenda kugombania. Kwa the best thing I did, nikaamua kumsupport yule jamaa. Nikasema ngoja nikupigie kampeni. Oya, hey. Muulize Eric huyo. Nilipiga kampeni, yule jamaa alishindwa kwa kura hii. Unaelewa? Ushawahi kuona uchaguzi?
Yaani aliyeshinda na aliyeshindwa wamepishana kura moja. Tena nasikia ilikuwa ni mpango wa walimu. Yaani kama walimu waliona mbali, kwa sababu yule jamaa pia ambaye alikuwa PCM hakumaliza form 6, alitoka akaenda chuo. Yaani kama pia walimu tu walikuwa na hekima zao kusema tusimpe huyu uongozi, tumpe huyu. Umeelewa eh? Lakini uchaguzi ulikuwa very intense yani. Yaani ukiniona ninapopiga kampeni mzee, utadhani mimi ndo nagombea. Napiga kampeni, napiga kampeni, napiga kampeni. Yaani ukiniona ninavyoongea nasema ah. Sasa pale kana nafika hatua nilipoenda madarasa form 6 kupiga kampeni. Form 6 wenyewe ndio wakubwa wakubwa. Ikabidi waseme sasa tunakuomba wewe unyamaze, aongee anayegombea. Kwa sababu tunakuona wewe sasa, tukikusikiliza wewe tutampa kula huyu wakati hatujui alichobeba. Lakini guess what? Kuna darasa moja niliingia form 6 and that is my point now. Kumbuka nishakueleza kwamba nina kitu cha kiuongozi, si mnafahamu eh? Kuna darasa moja baada ya kupiga kampeni, nimepiga kampeni, yani nimepiga kampeni, yani moto mkali. Nikamaliza. Kuna blaza mmoja alikuwa ni mlokole, akaniita, njoo. Nikamfuata pale. Akaniambia achana kabisa na masuala ya siasa. Unaelewa eh? Akaniambia achana kabisa na masuala ya siasa. Sasa mimi nature yangu, I am so obedient. I am so submissive. Umeona eh? Kwa hivyo niambia vile blaza, kwa sababu namheshimu, nikasema ah, sawa bwana. Kwa hiyo nikaacha. Kampeni zilikuwa zinaendelea, kwa bahati nzuri imebaki darasa hili, darasa moja. Sikufanya kwenye ile darasa jingine. Sababu nikaambiwa achana na masuala nini ya siasa. Kweli kaenda, nikawa kiongozi wa dini UKWATA, nikawa katibu mpaka tunamaliza. Baadaye nikaenda chuo. Nilifika chuo mwaka wa kwanza nilikuwa tu shemasi, mwaka wa pili nikachaguliwa kuwa mwenyekiti, ila nikawa kabisa masuala ya siasa nimeyatupilia mbali, nimeona hayana maana tena kwenye maisha yangu, kwa sababu ya kauli ya mtu huyu mmoja ambaye mimi kumbuka ndo nimekuja form 5 sasa ndo nimeokoka, unaelewa eh? Yaani ndo nimeokoka kumtafuta Mungu sasa. Alafu nawakuta wale wandewa ambao kwa Mungu kitambo kama mwanangu hapa tangu chekechea ameokoka. Sasa nakutana na mndewa kama huyu anakwambia mwanangu, wewe si unamtaka Mungu? Achana siasa. Unaelewa mpaka hapo eh? You can imagine a great potential of leadership namna ilivyokuwa shut down just because of wrong perspective ambayo walokole wanayo kuhusu siasa. Wanakwambia siasa ni mchezo mchafu. Unaelewa eh? Just imagine kuna perspective ngapi ambazo haziko sahihi na tumezifanya kama desturi ndani ya kanisa katika wokovu wetu, kwamba walokole hatufanyagi hivi, walokole hatufanyagi hivi, walokole hatufanyagi hivi, ambazo zinazuia uwezo wa Mungu aliyouweka ndani yetu. Ilinichukua Mungu anifundishe. Okay. Sasa wakati ngoja niunganishe na story nyingine. Wakati niko form 5 nimepewa hiyo stop ya siasa. Nakumbuka nina kitu cha kisiasa ndani yangu. Unaona mpaka hapo? Actually sio kitu cha kisiasa, na kitu cha kiuongozi. Kwa sababu sikuacha kufanya uongozi, ila nilibadilisha tu upande. Nilikuwa naufanyia kwenye masuala ya dini zaidi. Kwa hiyo niliambiwa nisifanye uongozi kwenye masuala ya secular world. Then katikati hapo nikakutana na fundisho jingine. Sasa mimi kwa bahati nzuri namshukuru Mungu, nilivyookoka nilikuwa chini ya mentors. Mentor yangu wa kwanza ashakuja kuwafundisha hapa, anaitwa Cassian Lumato. That is my first mentor. Kupitia yeye ndo niliokoka, kupitia yeye ndo nikamjua Mungu, kwa kana ananipa basics and foundations of salvation. Unaona hapo eh? Kwa my growth mimi it was very fast kwa sababu nilikuwa under mentors. Nanipata mpaka hapo eh? Kwa mimi sikuwa kama kuku wa kienyeji. Mimi nilikuwa haraka sana kwenye wokovu. Kwa hiyo nilijitambua kwa haraka. Mentors wakawa wanani expose masuala ya kusoma vitabu haya niliwaambia jana haya. He was the first person to insist me about reading books. Unaelewa eh? Basi mimi nilijitambua mapema kujua direction yangu ya maisha. Yaani nilijua kabisa bwana mimi nitakuja kuwa pastor. Wakati nasoma mwaka form 5, form 6, yaani nilikuwa najua mimi naingia chuo, nilikuwa naambia washikaji zangu hivi, yaani mimi najiona kabisa nitakuwa pastor.
Nasoma hapa lakini najiona kabisa pastor. Sasa wakati katikati ya vuguvugu hilo, yaani hayo yote mambo yanaongea ni mambo ya msingi sana. Mambo ya msingi sana. Yawezekana kuna eneo umepigwa pini kwamba huwezi kufanya hivyo kwa sababu tu sio kwamba sio sawa, sio kwamba sio sahihi, sio kwamba ni dhambi, ila kwa sababu tu ya unanielewa, huyu jamaa ananielewa mpaka anatikisa kichwa ananielewa. Yaani kuna namna walokole, kuna vitu fulani tumeviweka katika mazingira fulani, tumevichukulia kama sio sawa mtu wa Mungu kufanya. Mfano eneo moja hapo ni siasa. Kwamba ukionekana unaingia kwenye siasa, yaani hata watoto wa Mungu kudiscuss siasa. Oh, very rare. Lakini unajua maamuzi yako yote yanaamuliwa na wanasiasa. Mustakabali wako wote wa maisha unaamuliwa na wanasiasa. Unajua sera zinazoongoza nchi hii hazijatungwa na wachungaji. Nikwambie kitu cha ajabu. Hata leo hii mchungaji wako akiwa rais, wachungaji wasaidizi hawawi baraza la mawaziri. That is what you don't know. Hata mchungaji wako kanisani wewe leo hii akawa rais, si ndio? Baraza la mawaziri hawawi wachungaji wake wasaidizi wala wazee wa kanisa. It will take politicians to be there kwenye cabinet ya baraza la mawaziri. Hata kama mchungaji wake akiwa rais leo, sawa rafiki yangu, bungeni hawatakaa kwaya ya wamama na kwaya ya vijana, watakaa wanasiasa. Na wewe unakumbuka kwenye civics ulisoma, si ndio? Bunge ndio linashughulika na kutunga nini? Kwa hiyo kumbe sheria hazitungwi kanisani, tunakubaliana na hilo. Kwa hiyo kumbe sheria ya elimu haitungwi kanisani. Sheria ya ajira, kuna wizara ya ajira, mnajua hilo, haitungwi kanisani. Yaani sera zote za wizara ya ajira hazitungwi kanisani. Kumbe sheria za afya, sekta ya afya hazitungwi na kikundi cha maombi, zinatungwa na wanasiasa, my friend, ambao asilimia kubwa hawajaokoka. Alafu a great potential in politics ina rise kwenye kingdom, anatokea mtu mmoja kwa sababu tu ya mapokeo anasema a, hatufanyagi siasa, achana siasa. Do you understand? So katika ukuaji wangu, this is my true story of my life. Baada ya kukutana na ile doctrine ya kwanza, niachane na siasa, nikakutana na doctrine ya pili. Kuna mtu anasaidika hapa, mimi naamini. Doctrine ya pili kaniambia hivi, ukisema au ukikusudia kuwa pastor, hutakiwi kufanya shughuli nyingine yoyote ya kiuchumi. Ipo. Ipo. Na kuna wengine hapa tayari wanayo. I tell you the truth. Wewe fuatilia watumishi wengi au hata nyinyi umumu. Wale ambao mnaona kama pasta pasta wale, kama watumishi watumishi wale, fuatilia deep down, au wengi wao wana bad performance darasani. Mshawahi kujiuliza kwa nini? Kwa nini wanaonekana wengi watumishi, watu wa maombi, wainjilisti wanafeli darasani? Unadhani wanafeli kwa sababu hawana akili? Wanafeli kwa sababu wamepewa fundisho kwamba wewe hata utachosoma hakitakusaidia. Wewe yako ni Biblia. Unaelewa? Kwa achana masuala ya duniani haya. Yaani leo unajibu swali moja zito sana. Mnalipata watu wa Mungu? Mnalipata watu wa Mungu? Nitakuja hata kwa level yako, sijali. Hiyo ndo sababu kama ulikuwa unajiuliza kwa nini watu wengi wanaonekana ni waombaji kanisani, wao wanaonekana ni wahubiri kanisani, wanafeli masomo. Sababu kubwa, anafundishwa, amepewa kwamba elimu haina maana sana kwa sababu hautakuja kuitumia. Umeelewa mpaka hapo eh? Mimi nishakutana na hilo fundisho. Na kwa sababu nyinyi hamjui mambo, hamfuatilii mambo, kuna baadhi hata ya watu okay, nisiseme hiyo. Nisiseme hiyo bwana. Lakini ngoja niache. Lakini in short kuna watu wana hiyo kitu. Sawa? Kwa hiyo ameambia hivi, ukitaka kuwa pastor usifanye shughuli nyingine yoyote ya kiuchumi. Wewe yako ni Biblia.
I have someone kipindi nasoma Mbeya, yeye alikuwa anasoma chuo cha udaktari, ambaye amesoma huyu kijana. Anasoma udaktari miaka mingapi? Udaktari kumbuka, miaka 5. Nikakutana naye like 3 weeks ago. Nilipokutana naye tukatika kupiga piga story. Nikamwambia, "Oh, vipi sasa hivi uko wapi?" Akaniambia nipo. Ah, do you practice medicine? Akasema hapana. Mimi bwana niliachana nayo. Kwa nini? Ah, mimi nimechagua kuwa pastor bwana. Just imagine. 5 good years studying medicine with all prices, expenses. Then unasema, ah, I don't practice it. Why? Nataka niwe mchungaji. Hakuna kitu kibaya kwa Mkristo kama fundisho lisilo sahihi, kwa sababu fundisho ambalo sio sahihi linauzuia uwezo wa Mungu ulio ndani yako. We are talking about living in kingdom realities. Utaziona kingdom realities as per the exposure of the knowledge of God that you have. Kwa hiyo just imagine mtu ambaye ana wito wa kuwa pastor na anaweza akafanya biashara, kipawa cha biashara kinakufa kwa sababu ya fundisho, kama kwa sababu umechagua kuwa pastor hutakiwi kufanya biashara. Imagine mtu ambaye ana wito wa kuwa pastor na ana uwezo wa kuwa kiongozi wa kisiasa, potential kuwa kiongozi wa kisiasa inakufa kwa sababu ya fundisho, kwamba kwa sababu umechagua kuwa pastor wewe hutakiwi kuwa mwanasiasa. Hatari sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hebu jiulize hapo wewe, umeambiwa nini ndani ya wokovu ambacho kimekuwa limitation yako? Kitu gani ambacho unajua wewe kuhusu Mungu ambacho unadhani kinakuzuia mahali fulani? Kwa sababu tunaweza tukapiga stories kila siku hapa, lakini kumbe kuna mtu, kuna kakitu kamekaa hapa. Mfano wengine kuhusu mavazi, fundisho la mavazi. I tell you the truth, kuna watu hawaji kanisani kwa sababu ya fundisho la mavazi lililokaa kanisani kwa miaka mingi, kwamba ukivaa nguo fulani hutakiwi kuja kanisani, ukivaa suruali hutakiwi kuja kanisani. Ni sawa sawa leo hospitali waseme hivi, ukiwa mgonjwa hutakiwi kuja hospitali. Ukiwa unaumwa sana hutakiwi kuja hospitali. Waende wapi? Mortuary. Do you understand? Eh? Kwa kuna vitu vimezuia sana watoto wa Mungu kumexperience Mungu. Wengine mnawekewa mpaka sheria, taratibu, how to pray, namna ya kuomba. Utaka uombe, anza na toba kwanza. Guys, Yesu si ndio alitufundisha sala kwa mara ya kwanza? Katika sala Baba yetu alianza na toba. Ili fundisho la kusema ukitaka uanze kuomba uanze na toba limeanzia wapi? Lakini angalia tukisema tuombe. Tukisema tuombe sasa hivi, kuna mtu anataka kujitakasa. Umefanya dhambi gani wewe? I'm talking in a very simple way but very important things. Muulize jina lako, wewe ni nani aliyekuambia kuanza kuomba lazima ujitakase kwanza? Muulize. Kwa hiyo ngoja nikupe hasara ya hilo fundisho. Hasara ya hilo fundisho ni hili: mtu akiwa amezingua, unaona mpaka hapo eh? Anakosa ujasiri mbele za Mungu kwa sababu sijajitakasa, mimi ni mchafu, mimi ni mchafu. Kwa nasubiri kwanza niwe safi ndio niende kwa Mungu. Ngoja nikupe hasara ya hilo fundisho. Kuna watu mpaka leo wako hapa wanakuja kanisani kila siku na hawajaokoka. Kwa nini? Mimi nasubiria niache tabia fulani kwanza afu ndo niokoke. Kwa hiyo mtu ameuzuia wokovu kwenye maisha yake, sio kwa sababu Mungu amemzuia. Ameuzuia wokovu kwa sababu tu kuna fundisho amepewa. Kama wewe huwezi kwenda mbele za Mungu kama ni mchafu. Glory to Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Fundisho ambalo sio sahihi ni hatari kuliko kutokujua kabisa. Yaani ni bora usijue kuliko kujua in a wrong way. Tumeelewana watoto wazuri wa Mungu? Tumeelewana vizuri wasome? Kwa Mungu huku things are very easy, but people they complicate. People they complicate the gospel. Gospel are good news. Tunaelewana? Injili ni habari ambazo inabidi ukizisikia zikupe matumaini. Lakini leo tunasikiliza injili kanisani, kutoka hapa tunajihukumu moyoni. Yaani mtu ametoka kusikiliza injili, hapa anajihukumu moyoni. Da. Mimi kweli hamna kitu kabisa yani. Kama ndio hivi, ni nani sasa awezaye kuokoka? Niwekee Wakorintho wa pili 4:7 sasa nianze kufundisha neno la Mungu. What is time now? Yaani katibu ananiangalia anasema, yaani ungejua wewe. Eti ndio unaanza sasa hivi kufundisha neno la Mungu. Au utaamini macho yako karatasi kinapokuja hapo. Naomba tuanzie mstari wa 3. Wakorintho wa pili 4:3. Watumishi wa Bwana, haleluya. By the way, leo ni weekend. Leo ni Friday. Mwambie jirani yako leo ni Friday. Relax. Lakini ikiwa injili sasa, nisikilize mtu wa Mungu. Kumbuka nilipoanzia. Kumbuka nilipoanzia leo, sawa eh? Nimekwambia hivi, nimeanzia kwenye point kwamba kuwa na fundisho ambalo sio sahihi kwa habari ya Mungu ni hatari kuliko kutokujua kabisa, kwa sababu fundisho lisilo sahihi litauzuia uweza wa Mungu kuonekana kwenye maisha yako ili kukufanya wewe kuexperience kingdom realities. Mnanielewa watoto wa Mungu? Mnanielewa watoto wa Mungu? Tumeelewana vizuri mpaka hapo eh? Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kupata right revelation from the word of God. Okay? Kwa habari ya unachokitaka kutoka kwa Mungu. Yawezekana hapa kuna mwingine anataka awe na ndoa njema, ila analofundishwa Bwana mwambie, kwa sababu wewe ushawahi kutoa mimba, kwa sababu wewe ushatoa ubikira wako, hautakuwa na mwanaume mwenye hekima. Kwa hiyo kuna mdada yuko hapa sasa hivi hapa, kiukweli ameshaokoka, yuko hapa ameshaokoka, lakini past yake alishawahi kuzingua. Unanielewa eh? Lakini kwa kuwa ameokoka, anamtarajia Mungu kwenye maisha mapya, kwenye kesho iliyo njema. Lakini kuna fundisho amefungiwa huyu dada, kwamba kwa sababu ushawahi kutoa mimba, kwa sababu ushawahi kuzingua, forget about good marriage, forget about a virgin man. Unaelewa? Kwa hilo fundisho litamtesa kwa moyo wake, litamtesa, litamtesa, alafu mwisho wa siku atakuwa vulnerable sasa. Bwana, haina noma, mi yoyote tu. Tunawaumiza sana watoto wa Mungu na tunawatoa sana watu kwenye uwepo kwa sababu ya vijisheria tunavyojiwekea, ambavyo tunajiwekea sheria kwa sababu ya kacha yetu, kwa sababu ya tamaduni zetu na mazoea yetu. Tunafanya watu wanashindwa kumexperience Mungu kwenye fullness yake. Yesu amesema njooni nyinyi nyote, come you all. Hakuna kigezo tena. Amesema ninawataka mje kwangu ni wenye kulemewa na mizigo, njoo. Lakini wewe unayemwita aje kwa Yesu? Unamwita mtu ambaye inabidi awe ametoa mzigo wake kabisa, alafu ndo aje. Angalia unavyomapproach Mungu. Mungu Yesu ametutambulisha, mkitaka muombe semeni Baba yetu, Baba. Lakini angalia unavyomapproach Mungu wewe kama hakimu. Yaani wewe Mungu unamapproach kama hakimu, lakini Yesu wako amekutambulisha Mungu kwako ni Baba, ni Baba. Aya, inawezekana baba yako wewe ni jau, poa, jichukulie wewe ukiwa baba alafu una mtoto. Mungu anauliza, kwani ni nani kwenu ambaye mwanaye atamwomba mkate atampa jiwe? Ni yupi kwenu ambaye mtoto wake atamwomba samaki atampa nyoka? Anasema kama nyinyi mlio waovu mnaweza kuwapa watoto wenu vipawa vilivyo vyema, Je, si zaidi Baba yenu aliye mbinguni kuwapa nyinyi Roho Mtakatifu? Kwenye verse nyingine, kwenye chapter nyingine anasema kuwapa mema wale wamuombao. Mungu anasema kama wewe mtoto wako akikuomba kitu, umwekee kigezo chochote, unampa. Ndivyo yeye anataka umchukulie hivyo. Hivi wewe mtoto wako akikosea, unatamani ajifiche, unatamani akufuate? Jiulize hapo. Mtoto wako akikosea, mtoto wako akiwa na shida, unatamani ajifiche au unatamani akufuata kueleza shida yake? Tujibu jamani, tujibu. Unatamani akufuate, si ndio? Mkae chini, bwana mzee, kiukweli nimezingua mahali fulani. Bwana mzee, nimepungukiwa hela sehemu fulani. Bwana mzee, naona kuna kitu fulani kinanisumbua, si ndio? Au kama kwa wamama, si ndio? Mama, samani, kuna hiki na hiki na hiki naona hakijakaa sawa, naomba hekima yako au naomba msaada wako. Si ndio wote tuna desire watoto wetu tulilete nao hivyo, si ndio? Hivyo ndio Mungu anataka ulilete naye yeye. Kwa hiyo mtazamo wako ulionao kuhusu Mungu, sawa, unaamua sana we kuyapata au kuyakosa yaliyo ndani ya Mungu. Kama unaandika andika hiyo. Mtazamo wako ulionao kuhusu Mungu, sawa, unaamua sana we kuyapata au kuyakosa yaliyo ndani ya Mungu. Kumbuka wewe umeokoka sasa hivi, nimeshakuhubiria injili ya wokovu jana na juzi, sawa? Wewe umeokoka. Ukiokoka kulingana na maandiko unaingia ndani ya Mungu, sawa? Sasa uko ndani ya Mungu, wote hapa tupo ndani ya Mungu, ila kuyapata yaliyo ndani ya Mungu inategemea na namna tunavyomuona Mungu. Au tena na mimi niwe na wiki mbili na nyinyi. Bwana Yesu asifiwe sana. Glory to Jesus. Kwa sababu unajua mimi kuna kitu natamani niwafundishe, ila naona kila siku nikija hapa kuna kitu kingine cha msingi zaidi nataka niwape. Yaani hapa okay, wangapi tumeokoka? Nyosha mkono juu. Kama una uhakika umeokoka, Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, mchapie Yesu makofi na vigelegele. Kama una uhakika Yesu ni Bwana, nyosha mkono juu kabisa hivi kwa ujasiri. Good. Sasa unajua tofauti yetu ni nini? Tunamuonaje Mungu? Mungu anasema hivi, hana upendeleo. Wa Matendo 10:34 inasema kwa hakika Mungu hana upendeleo. Kwa hiyo Mungu sio kwamba anamsikia sana pasta akiomba kuliko wewe ukiomba. Haiko hivyo. Unajua wengi ndio mmeiweka hivyo kwamba wachungaji watumishi wa madhabahuni huku basi ndio Mungu anawasikia sana kuliko sisi raia tunaokaa huku. Hapana my friend. Hata wewe ungekuwa sasa hivi ungeweza kukaa hapa na kutufundisha neno. Unaelewa? Ni vile tu mimi nimepewa neema ya kuja kukufundisha wewe kwa wakati. Tumeelewana? Ile haimaanishi kwamba mimi ni bora sana kuliko wewe. Wala. Kwani matajiri wakubwa duniani ni wachungaji? Ni waumini tu ambao wanakaa kila siku wanasikiliza neno, ndio wana utajiri. Kwa Mungu sio kama anawasikiliza sana wachungaji, wainjilisti, walimu, waimbaji kuliko waumini ambao hawana nafasi yote kanisani. Hapana. Sisi wote yaani wote sisi hapa tulio ndani ya Mungu, si ndio? Tunayapata ya Mungu kulingana kwanza, sio kujua alionayo Mungu. Oh my God, my Lord. Wengi tunafundishwa nini Mungu anacho. Wengi tunafundishwa nini Mungu anaweza kufanya. Wengi tunafundishwa katika ufalme wa Mungu tumepewa nini, tumepewa nini na nini, ila wengi hatufundishwi namna tunataka tumuone Mungu. Kwa hiyo tunajua kabisa Bwana, kwa Mungu kuna afya njema, kwa Mungu kuna utajiri, kwa Mungu kuna neema. Tunajikuta hatuioni hiyo neema, tunajikuta hatuupati huo utajiri. Why? It's not because we don't know what God can do. It is not because we don't know what God has. It is because we have wrong perspective about God. Muulize jirani yako, hivi kwako Mungu wewe ni nani? Muulize Mungu kwako ni nani?
Muulize, mwambie oya, tena mkodolee macho, mwambie oya. Mwambie oya. Kwani wewe kwako Mungu ni nani? Unajua kila siku tunaweza tukaja, okay, au muulize hivi. Kwani kwako wewe Yesu ni nani? Maana yake mwingine kwake yeye Mungu ni mhukumu. Kwa kila siku akienda kwa Mungu anajihukumu. Yaani nakwambiaje? Hata kama hajafanya kosa ataitafuta, atalitafuta kosa la kutubu. Kwa sababu kwake Mungu ni mhukumu. Kwa atalipekua. Atakwambia hivi, yamkini Mungu nimekukosea kwa kujua au kwa kutokujua. Yaani atatafuta tu. Sasa wewe kama kosa ulijui la nini? Eti ndugu wangu, kama ujue kama hii ni dhambi. Ah, hujanielewa. Calm down, calm down. Hivi kula wale maharage ni dhambi, sio dhambi? Kwa nini? Kwa sababu it is in your heart, you know, sio dhambi. Kwa hiyo kula tu. Yaani hakuna hiyo shughuli eti dhambi ninazozijua na hakuna dhambi usizozijua. Baba, katika jina la Yesu. Nakuja Yesu. Kwa sababu damu ya Yesu kwake ni sabuni. Alafu hata skuti. Sasa yumkini Bwana, kuna siku moja nilichelewa kwenda darasani. Naomba unisamehe. Nikupe mfano mmoja very strange in the Bible. Siku moja Yesu alimletea mwanamke aliyokutwa kwenye kitendo cha uzinzi. Wamemletea Yesu. Huyu hapa. Wameshika mawe, watu wanataka wampige. Wamekuja kumshtaki. Wakamuuliza swali, hivi ni sawa kumpiga huyu mtu au sio sawa? Yesu akainama chini. Akawa anaandika. Alafu akainuka. Akauliza swali, ni yupi kati yenu hapa ambaye hajawahi kufanya dhambi awe wa kwanza kumpiga tu? Alafu akainama tena akaendelea kuandika. Biblia inasema hivi, kuanzia mdogo mpaka mkubwa wakatupa mawe yao chini. Kwa hiyo kumbe injili hadi watoto wadogo walikuwa wanafanya dhambi eti. Wewe unamhitaji Yesu wewe. Huwezi kushinda dhambi kwa akili zako my friend. Anuka, Yesu akamuuliza mwanamke, si ndio? Washtaki wako wapi? Wakasema wameondoka. Angalia reply ya Yesu. Hata mimi sikuhukumu. Usitende dhambi tena. Napenda response ya kwanza. Hivi, wala mimi sikuhukumu. My God. Kuna mtu pengine hapa anamsaidia leo. Pengine kuna mtu leo anamsaidia leo. Yesu anakuambia hivi, hata yeye akuhukumu. Yawezekana wazazi wako hukumu. Yawezekana wanakuhukumu kulingana na sheria zao. Lakini as for me, hata mimi sikuhukumu. Kwa hiyo Mungu hataki tuende mbele zake tukiwa tumejihukumu. Mwambie jirani yako, Mungu hataki tuende mbele zake tukiwa tumejihukumu. Mnanielewa watu wa Mungu? Mnanielewa watu wa Mungu? Ukiwa ndani ya Kristo, Yesu amekusamehe, amekupa msamaha wa dhambi. Nishakufundisha hapa. Kulingana na Waefeso 1:7 inasema hivi, katika damu yake tunao ukombozi, yani msamaha wa dhambi. Ukiwa unasema nimeokoka au nimempokea Yesu kama Mwokozi, tafsiri yake ni hiyo, umepokea msamaha wa dhambi. Mnanielewa watu wa Mungu? Mnanielewa watu wa Mungu? Sasa wengi hamjui kwa nini dhambi ipo. Dhambi ipo kwa sababu ya sheria. Sheria ndio inaifanya dhambi iwe na uhalali. Warumi 3:20 nasema hivi, kwa maana tumeijua dhambi kwa sababu ya sheria. Kwa sababu pasipo sheria tusingeijua dhambi. Warumi 3:20 nasema hivyo, na Warumi sura ya 5 mstari wa 13 kama sikosei pale inasema the same thing kama sio 14. Nasema hivi, maana kabla ya sheria dhambi ilikuwa ulimwenguni, lakini dhambi haihesabiwi isipokuwa sheria. Wekewa Warumi 3:20 hao. Hawataamini nilichokisema. Kwa sababu Mafarisayo wengi hapa na Matomaso.
Sasa 3:20. Kwa sababu hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki mbele za Mungu kwa matendo ya sheria. Unaelewa? Kwa maana kutambua dhambi huja kwa njia ya sheria. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Yaani ili wewe uyaone hayo maajabu maajabu ya Mungu kwenye maisha yako, si ndio? Ni lazima ujiondoe, uondoe kujihukumu. Unajua kujihukumu maana yake nini? Kujihukumu maana yake umetaka uhesabiwe oh my God, my Lord. Kujihukumu maana yake umetaka uhesabiwe haki kwa matendo yako. Kwa hiyo umeona kwamba umeshindwa kuachieve hiyo haki kwa matendo yako, sasa unajihukumu. Hujanielewa ninachosema. Unajua nafundisha nini leo? Eh? Unajua leo kile ambacho niliwaambia juzi cha Warumi 14:17 ndio pointi yangu ya leo. Kujihukumu kunakuja pale ambapo umetaka ujihesabie haki ya kufanikiwa kwa matendo yako, kwa jitihada zako. Unataka uhesabiwe haki ya kufaulu kwa bidii yako. Unataka uhesabiwe haki ya kuishi kwenye utakatifu kwa tahadhari zako za kuishi mbali na dhambi. Sasa ukifeli kuachieve kwa juhudi zako, ndio unajihukumu moyoni mwako. Do you understand? Do you understand? Hallelujah. Nani leo ananielewa? Warumi 14:17 inasema hivi: maana ufalme wa Mungu si kula na kunywa, bali ni haki. Leo niko hapo kwenye kuzungumzia haki. Sawa eh? Amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Yaani we can't finish talking about the kingdom of God bila hii verse. Yaani nisingeigusa hii verse, ningekuwa nina kiporo kikubwa sana kama nisingeigusa hii verse. Ufalme wa mbinguni upo katika haki. Sasa hiyo haki wengi nyinyi ndio mnai mistake hamuijui. Niruhusu leo nizungumzie haki tu kidogo, alafu nikuache tukutane kesho. Mungu atatupa neema tutaimalizia zaidi. Tumeelewana? Yaani hakuna sehemu ambayo nimeanza kuna kitu nimekiacha. Nilikuwa nakuelezea wewe unamuonaje Mungu? Kwako wewe Mungu ni nani? Wengi mnaenda mbele za Mungu kama mnamuona kama hakimu. Ndio maana mnajihukumu. Ndio maana hamwezi kuomba bila kusema nijitakase kwanza. Kwa sababu gani? Kuna kujihukumu moyoni mwako. Unaelewa? Na kujihukumu ni matokeo ya kutaka au ya kujihesabia haki kwa matendo yako. Kwamba hukumu inakuja pale ambapo umeshindwa kulifikia lengo, ndio unapata hukumu. Kwa hiyo ukiwa na mentality ya kwamba mimi haki ya kufanikiwa ni mpaka nifanye 1 2 3, mimi haki oh. Au ukisema ukiwa na mentality ya kusema kwamba ili mimi nifanikiwe lazima nifanye 1 2 3, ili mimi niishi maisha ya utakatifu lazima nifanye 1 2 3, ili mimi niishi maisha, ili mimi niwe hivi lazima, yani kila sheria uliojiwekea ndio inakuhukumu. Mwambie jirani yako, kila sheria uliojiwekea ndio inakuhukumu. Wangapi wanasaidika na hii somo? Nani anajiona anasaidika leo? Tumeelewana? Biblia inasema hivi. Mnanielewa eh? Mnanielewa eh? Kwenye kitabu cha Warumi sura ya 10, yes. Warumi sura ya 10 mstari wa ngapi? Okay, tuanzie mstari wa pili. Warumi sura ya 10 mstari wa pili. Inasema wanajuhudi katika Mungu lakini si katika maarifa. Si ndio eh? Mstari wa 3 inaendelea. Inaendelea sema hivi, wao wanataka waithibitishe haki yao wenyewe, wasitake kujitia chini ya haki ya Mungu. Au maandiko yanasema hivyo? Maandiko yanasema hivyo au yanasema hivyo? Kwa maana wakiwa hawaijui haki ya Mungu. Kumbuka mstari uliotoka inasemaje? Wanajuhudi katika Mungu. Tunaonekana tunajuhudi katika Mungu sana, kuomba, kufunga, kuvaa nguo ndefu, kujizuia na vitu fulani vya kuonekana kama ndo uko na Mungu. Ndio sana tunaonekana tunajuhudi sana katika Mungu, lakini si katika maarifa. Sasa maarifa yanayozungumzwa hapa sio maarifa tu, maarifa Ya chochote kuhusu Mungu. Mstari wa 3 anasema hivi, kwa maana wakiwa hawajui haki ya Mungu. Kwa kumbe Paulo, oh, naona kama ile koti inanitia joto. Ngoja nivue ili Glory to Jesus. Inasema kwa maana wakiwa hawaijui haki ya Mungu. Kwa hiyo unaweza kupata connection pale, si ndio? Paulo alikuwa anazungumzia maarifa gani? Do you understand? Paulo alikuwa anazungumzia kwamba watu wanajuhudi katika Mungu. Ukianzia mstari wa kwanza utajua ni watu gani? Ni wana wa Israeli. Oh my friend, wewe utaenjoy sana leo. Anasemaje? Taifa la Israeli. Nitakupeleka mstari wa kwanza baadaye, hapo nitakurudisha sura ya 9 kwanza mstari wa 30. Ah, mwana leo utamfurahia Yesu wewe. Tubaki hapo hapo kwanza mstari wa 3, au sio? Kwa maana wakiwa hawaijui haki ya Mungu, lakini wanabidii kwa Mungu. Kwa maana wakiwa hawajui haki ya Mungu, lakini wanabidii kwenye kutoa. Wakiwa hawajui haki ya Mungu, lakini wanabidii kwenye kuomba. Wakiwa hawajui haki ya Mungu, lakini wanabidii kwenye kufunga. Kwa nini? Linatoa jibu pale. Wakitaka kuithibitisha haki yao wenyewe, mwisho wa siku wanataka waseme hivi, ni kwa sababu nimeomba sana ndio maana nimefanikiwa. Mwisho wa siku wanataka waseme hivi, kwa sababu nimetoa sana ndio maana nimekuwa tajiri. Mwisho wa siku wanataka waseme hivi, kwa sababu nilijitunza sana, nilikataa zinaa, niliepuka uasherati, niliepuka pornography, ndio maana nimekuwa na ndoa njema. Wanataka waithibitishe haki yao wenyewe. My God, my Lord. Sema Mungu nisaidie. Nani amenielewa mpaka hapo? Nirudishe mstari wa pili. Nirudishe mstari wa pili, alafu niwaunganishe vizuri. Kwa maana nawashuhudia kwamba wanajuhudi. Tuanzie mstari wa 9, sura ya 9. Weka sura ya 9 babangu. Mstari wa 30. Warumi 9:30. Mwanangu mwenye kitu kijua hii. Hizi hela zote za mission unazozitafuta tafuta hizi. Ah, mbona zinakuja kwa haraka? Uhangaiki. Tuseme nini basi? Sikiliza. Oya. Leo mwanangu hapa kuna mtoko wako mkubwa sana hapa. Sema leo kuna mtoko wangu mkubwa sana hapa. Nipe tu dakika kama 15 hivi nimemaliza. Ndio anasema. Yaani nataka leo nizungumzie haki tu. Angalau kuna mahali nataka nikuache. Alafu kesho tuzungumzie haki tena. Mungu akinipa neema zaidi next week tena. Lakini hiyo ni kwa mapenzi ya Mungu. Anasema tuseme nini basi? Ya kwamba watu wa mataifa wasioifuata haki waliipata haki, lakini ni ile haki iliyo ya imani. Iko hivi. Iko hivi. Watu wa mataifa wanaozungumziwa hapa ndio mimi na wewe. Yesu hakuja kwa ajili yako, in case you don't know. Yesu alikuja kwa ajili ya Wayahudi. Yesu alikuja kwa ajili ya taifa la Israeli. Unaelewa mpaka hapo? Kwa hiyo sisi wengine wote huku tulikuwa tunaonekana kwamba ni watu wa mataifa tusiokuwa na Mungu. Paulo unamwona kuna, yani asema ndo muda hautoshi, ningekuonyesha kila scripture. Paulo unamwona anasema kwamba watu wa mataifa wanaonekana kwamba hawana Mungu. Ni watu ambao kama yani wapo wapo tu hawana Mungu. Unaona mpaka hapo? Ndio sisi, ndio mimi na wewe. Watu ambao hatuna nini? Hatuna Mungu. Kwa hiyo kama tu Mungu hatumwabudu Mungu wa Israeli. Yaani Mungu unayemwabudu wewe hapo ni Mungu wa Israeli kama hujui. Unanielewa? Kwa hiyo sisi ambao mara ya kwanza tulikuwa hatuna Mungu, si ndio? Tulikuwa hatuna, kama tu Mungu huna, unapataje haki yake? Mnaelewa mpaka hapo eh? Mnaelewa mpaka hapo eh? Yaani Mungu tu huna, unapataje haki yake? Kwa hiyo ndio Paulo anasema hivi, hao mataifa, si ndio? Anasema tu nirudishie no. Kaa pale pale mtumishi wa Mungu. Kaa pale pale. Tuseme nini ya kwamba watu wa mataifa wasioifuata haki ni sisi hapa. Tulikuwa hatuifuati haki. Unaelewa? Kwa sababu hatuijui. Hatuijui. Hatujui Mungu anataka nini. Umeelewa eh? Hatujui Mungu anataka tupate njia gani. Kwa hiyo sisi tulikuwa hatuifuati haki. Tulikuwa tunaabudu miungu mingine. Tulikuwa tunaishi maisha yetu mengine bila Mungu, bila ibada, bila maisha ya utakatifu. Tulikuwa tunaishi ishi tu kiholela, si ndio? Lakini my God. Hiyo sasa usiniwekee hiyo pesa. Huyu atawachanganya. Mwambie akae hapo hapo. Wewe nisikilize tu mimi ninachokisema. Kwa sababu Mungu alikuwa amekuja kwa taifa la Israeli kupitia Yesu Kristo, sawa? Walipomkataa Yesu, nyewe mnalijuaga andiko moja tu la Yohana 1:11 kwamba alikuja kwa walio wake na walio wake wakafanyaje? Hawakumpokea, si ndio eh? Nyewe si mnalijuaga hilo?
Sasa kuna andiko jingine nasema hivi kwenye Warumi 11 nasema hivi, kwa kosa lao, kosa gani? La kumkataa Yesu, ndio likafanyika wokovu kwa ajili yetu. Kwa sisi tumepata wokovu kwa sababu Wayahudi walimkataa Yesu. Umeelewa? Sasa wao Wayahudi na Mungu walikuwa wanatembea naye kwa sheria. Mnanielewa watu wa Mungu eh? Kwamba ukifanya hivi utapata hiki, usipofanya hiki hautapata hiki. Walikuwa wanaishi kwa sheria na Mungu wao. Kwa hiyo haki yao ilikuwa ipo kwenye sheria. Unanipata eh? Haki yao ilikuwa kwenye nini wazee? Kwamba unataka ufanikiwe, fanya hiki. Unataka si uende mbinguni, ukae na mimi vizuri, fanya hiki. Unanipata mpaka hapo eh? Sasa Mungu amekuja kwa sababu hawa Wayahudi pamoja na kupewa sheria walishindwa kuitimiza hiyo sheria. Mnanielewa eh? Kwa hiyo kwa sababu Mungu anatupenda, anawapenda sana watu wake, akasema basi isiwe tabu. Mimi naomba hiyo sheria, sawa eh? Mimi naomba hiyo sheria niwasaidie, niitimize mimi yote, sawa eh? Alafu nyinyi mkiniamini mimi mnahesabiwa nyewe mmeitimiza. Nani ameelewa hiyo? Nani ameelewa hiyo? Yaani kwa sababu wanadamu wote walionekana hawawezi kutimiza sheria. Let's say zile amri 10 tu, si ndio eh? Walionekana hawawezi kuzitimiza. Yaani kama mtu atovunja ya kwanza atavunja ya pili. Kama sio ya pili mwingine atavunja ya tatu. Kama sio hata mwingine atavunja ya nne. Kama sio ya nne mwingine atavunja ya tano. Kwa kuna hata mmoja katikati yao ambaye alikuwa hana hatia. Na Biblia inasema ukivunja sheria moja, sheria zilikuwa 600 actually. Ukivunja sheria moja umevunja sheria zote. Sasa Mungu akamtuma Yesu kwamba kwa huyu Yesu aishi yeye azitimize sheria zote. Alafu wewe uhesabiwe haki sio kwa kuzitimiza zile sheria kwa matendo, bali uhesabiwe haki kwa kuamini yeye aliyetimiza sheria. Mmenipata wazee? Sasa iko hivi, Wayahudi sasa wakakataa. Ndio maana kwenye tukirudi kwenye Warumi sura ya 10, kuna andiko linasema mstari wa 4 pale nasema hivi, Kristo ni mwisho wa sheria ili kila muaminie yeye ahesabiwe haki kwa imani. Umeelewa? Kwa hiyo sisi ambao twende mstari wa 9, usitoke pale. Twende mstari wa 9. Sisi ambao mtumishi naona yuko moto mtumishi. Kwa hiyo sisi ambao tulikuwa hatuijui sheria, si ndio? Ambao sisi ni mataifa, si ndio? Sisi hatukupewa sheria. Sawa? Sisi tulipewa Yesu. Tumeletewa Yesu. Sisi hatujaletewa sheria ilikuwa ni ya Wayahudi. Umeelewa? Sisi tumeletewa Yesu kwamba tumwamini huyo. Tukimwamini huyo tunahesabiwa haki. Ndio understand? Ndio hapo sasa story inaanza. Inasema hivi, tuseme nini basi ya kwamba watu wa mataifa wasioifuata haki walipata haki? Walipataje haki? Kwa njia ya imani. Kwa njia ya nini? Kwa sababu hao hawajapewa sheria. Twende mstari unaofuatia. Bali Israeli wakiifuata sheria ya haki hawakuifikia ile sheria. Yaani mnakumbuka nilivyoelezea hapa? Baada ya Mungu kuona watu wote hawawezi kuifikia sheria, akaamua aitimize yeye, ili wakimwamini yeye wahesabiwe wametimiza nini? Sheria, wapate haki. Ndio understand? Lakini Israeli wao wakasema hapana, sisi tunaendelea kufuata sheria. Hey, the Bible says. Unajua kila kitu kinachotoka kwenye Biblia ni prophecy. Hii Biblia yote ni kitu hiki. Biblia yote ina ujumbe huu, haipingani. Do you get it? Kwa hiyo hata hiyo habari ya kuwabadilishia kwamba sasa hivi sheria yenu isihesabike hivi, muhesabiwe katika Kristo Yesu, it was prophesied. It was prophesied. Na Mungu alihakikisha, yani huwezi amini. Mnakumbuka ile verse inayosema ni mimi ambaye nimefanya Farao moyo wake uwe mgumu? Mnaikumbuka ile verse? Ndio Mungu huyo huyo aliwafanya Waisraeli washindwe kuitimiza sheria. Sema nimejuaje? Twende next verse. Angalia. Kumbuka anasema wameshindwa kuifikia ile sheria. Kwa sababu gani? Kwa sababu hawakuifuata kwa njia ya imani. Somo ambalo Mungu alikuwa anawafundisha Israeli ni kwamba hamwezi kuishi katika njia zangu kwa akili zenu za kibinadamu. You have to believe in me first ili muweze kuishi. Ila nyinyi mmekubali kutaka kufuata sheria na wahakikishia hamtaitimiza. Hapa anaelezea hapa, anasema kwa njia ya imani, bali kana kwamba kwa njia ya matendo wakajikwaa juu ya jiwe lile likwazalo. Kwa hiyo kwenye kila sheria Mungu alihakikisha anaweka jiwe likwazalo.
Kwamba utakapokuwa unajitahidi kufuata sheria ya kutokuzini, usizini, my friend, ndio utajikuta unazini. I tell you the truth. I tell you the truth. Utakapokuwa unafuata sheria ya usiseme uongo, ndio utajikuta unasema uongo. Utakapojikuta unapambana kwa juhudi zako, kwamba mwanangu hapa najitahidi hapa, mwanangu hapa, yani mwanangu mimi sitaki ku. Oh, my dear, this is the truth I give, I am your brother. Kama ulijiwekea sheria, mimi sitazini kwa sheria. Kwa nini? Kwa sheria. Pengine mpaka sasa hivi hujazini kwa sababu hujakutana na mazingira. I tell you the truth. Pengine hujazini kwa sababu hujakutana na nini? Ukikutana mazingira wewe hautaamini macho yako. Yote hapo kwenye Biblia hii. Yote hapo kwenye Biblia hii. Mimi sisemi akili zangu hapa. Muda tu haunitoshi. Unaelewa? Anasema kwa sababu gani hawakuifuata ile sheria, hawakuitimiza sheria? Kwa sababu waliifuata kwa njia ya matendo, sio kwa njia ya imani. Umeelewa? Na Mungu alishaweka stumbling block. Ila atakayefanya anajifanya yeye ana maakili mengi sana ya kutaka kuitimiza sheria kwa matendo yake, atajikwaa. Twende mstari unaofuatia. Kama ilivyoandikwa, kama ilivyofanyaje? Unajua aliandika nani? Isaya. Isaya long time ago. So it was a prophesied long time ago. Do you understand? Long time ago. Kama ilivyoandikwa, tazama, naweka katika Sayuni jiwe likwazalo na mwamba uangushao, na kila amwaminie hata tayarika. Kwa hiyo atakayepona na jiwe likwazalo ni yule atakayeamini tu, ni yule atakayeamini tu, ni yule atakayeamini tu. Do you get it? Ila ukijifanya unajitutumua kwa nguvu zako, my friend, unajikwaa mchana kweupe, unaaibika mchana kweupe. This is a true story. Aya, sasa tunaingia sura ya 10 sasa. Katibu namalizia, au sio katibu wangu? Twende sura ya 10. Ah, mimi namalizia tu sura ya 10 hapa nakuwa nimemaliza wazee. Twende sura ya 10 mstari wa kwanza. Ukitaka kujua kama alikuwa anazungumza Waisraeli utaona hapa. Ndugu zangu, nitakavyo sana moyoni mwangu na dua yangu nimuombayo Mungu ni kwa ajili yao. Huyo ni Paulo anaandika. Ni kwa ajili ya kina nani? Waisraeli. Hiyo si maandiko mnayasomaje wazee? Ndio sana hao. Ndio maana nimekutolea kwanza mstari wa sura ya 9 pale, sawa? Ili uone the context of the text ilikuwa inamhusu nani. Kwa hiyo Paulo baada ya kuelezea, kwa sababu hii barua iliandikwa kwenda Rumi, sawa? Kwenda Rumi. Okay? Kwa hiyo pale sasa Paulo anaelezea baada ya kuelezea, bwana, muona Wayahudi wale wanafeli sana bwana, wale Wayahudi bwana. Kwa nini wanafeli? Wale majamaa si wanataka watumize sheria kwa nguvu zao. Lakini angalia mataifa wamehesabiwa haki bure tu kwa imani. Kwa hiyo Paulo anaandika conclusion yake. Hili ndio ninalotaka kwao na dua yangu kwa ajili yao. Ipi? Kwa maana na rudi pale, sorry hajamaliza pale. Dua yangu nimuombayo Mungu ni kwa ajili yao ili waokolewe. Hapo anatoa sababu. Kwa nini wale jamaa wamekwama? Twende. Na washuhudia kwamba wanajuhudi kwa ajili ya Mungu lakini si katika maarifa. Ushawahi kumuona yule mtu ambaye anajitahidi sana kumtafuta Mungu lakini ndo maskini, ndo ana madeni, ndo anafeli? Ushawahi kuona watu wa design kama hiyo? Mnao huko mtaani kama sio shuleni. Kuna yule mama fulani mloko lakini maisha yake magumu. Mkaka fulani anajitahidi kumtafuta Mungu sana kwa bidii lakini hajatoboa. Mambo yake ni mazito magumu. Kwa sababu yeye anataka haki yake ihesabiwe kwa sheria. Kwa anajuhudi katika Mungu lakini si katika nini? Maarifa. Na maarifa gani anayosema? Mstari wa 3. Kwa maana wakiwa hawaijui haki ya Mungu. Kwa hiyo hawa watu wana bidii ya kuomba sana kato barakata mpaka wanajipinda hivi anuluba. Yote hiyo ni kutafuta haki yao wenyewe. I tell you the truth. Yaani yoyote ni kutafuta haki yao nini? Wenyewe. Kama oh, mimi nishawahi kusikia wahubiri wanasema hivi, if you are not praying for 6 hours you are joking. Hey, my friend. If you are praying for 6 hours you are joking. We kazi unafanya saa ngapi? We unasoma saa ngapi? Yes, that is a doctrine. Yes, mtu anakuja hapa anafundisha kuhusu maombi. Hapo anaambia, we kijana, hauombi masaa 6? You are joking, you are a joker. Hebu iangalie ratiba yako ya siku. Alafu weka ratiba ya masaa 6 kwa ajili ya maombi.
Ndio maana tunaonekana tuna mambo mengi, tunaonekana kama tunajua jua vitu na hakuna matokeo yote tulionayo. Hizo mbwembwe zote katika mwili wa Kristo, sababu ni ile pale, tunataka tuithibitishe haki yetu wenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mwambie jirani yako acha mbwembwe. Yaani mbwembwe zote. Kwa hiyo watu wana juhudi ya kuja kuwahi hapa fellowship, anabeba vyombo, ana. Nisikilize. Nisikilize. What are they? I don't want you to misunderstand me. Sawa eh? Simaanishi kwamba ukiwa katika mambo ya Mungu uwe mlegevu. It was just yesterday nimefundisha kuhusu neema. Na nikwambia ukiwa na neema ndio sababu ya kuwa na bidii. Do you remember that? Kwa hiyo nisikilize ili upate balance ya ile fundisho. Angalia, mtu ana juhudi, anakuja hapa anafagia, anaweka nini na nini, ana bidii sana katika Mungu. Lakini kumbe anasema hivi, yeye katika akili yake kwamba nikiwahi nikifagia ndio Mungu atajibu maombi yangu. Nikiwahi au kila baada ya ibada nikiwa nabeba vyombo ndio Mungu sasa atanipa ile hela ya ada. Anataka ithibitishe haki yake mwenyewe. Sasa nikupe kitu ambacho mnakifanyaga wote. Ile kuingia kwenye maombi, sawa eh? Alafu kwanza na kujitakasa. Baba, najitakasa kwa damu ya Yesu, kwenye roho yangu, kwenye nafsi yangu, kwenye mwili wangu, kwenye akili yangu, ninayoyajua, nisiyoyajua. Unajua maana yake nini? Mnataka muithibitishe haki yenu wenyewe. Wow, iko hivi. Kama ni maombi ndio yanamtakasa mtu na dhambi, kusingekuwa na umuhimu wa Yesu kufa msalabani. Kama ni maombi ndio yanamtakasa mtu na dhambi, si ndio? Yesu asingekufa msalabani. Kwa hiyo hiyo wenyewe kujibaba, najitakasa kwa damu ya Yesu. Kwa hiyo nini na nini, ni mentality ambayo umetengenezewa miaka na miaka na miaka mpaka to the point unajiona huwezi kuendelea maombi bila kuanza na hiyo segment. Sawa? Kwa sababu unataka uithibitishe haki yako mwenyewe. Kwa hiyo Wakristo wengi tunakwama hapa. Ufalme wa Mungu upo katika haki, lakini hii haki sio haki inayotokana na matendo. Hii ni haki inayotokana na imani kwa mwana wa Mungu. Anasema waithibitishe haki wenyewe, hawakujitia chini ya haki ya Mungu. Mstari wa 4, kwa maana Kristo ni mwisho wa sheria, ili kila aaminie ahesabiwe haki. Okay, naidadavua kwa staili kwa ufupi, afu kesho nitadadavua zaidi. Kuhesabiwa haki kwa imani maana yake nini? Maana yake hivi, mimi naomba, si ndio? Baba, katika jina la Yesu, asante kwa kunileta chuoni na huu ni mwaka wangu wa 4, na kushukuru Mungu umenitoa mwaka wa kwanza mpaka mwaka wa 4, umenivusha kwenye kila mitihani, umenisaidia katika kila namna. Baba, katika jina la Yesu, nina uhakika huu mwaka nitamaliza salama. Hakuna somo nitakalofeli, hakuna mahali nitakapokwama, hakuna mwalimu atakayenizuia katika jina la Yesu. Uweza wako unanitosha kuniokoa na kila mitego katika jina la Yesu. Sitashindwa na adui, kwa maana hela zake zote umeshazifunua katika jina la Yesu. Baba, ninakushukuru, hata hela ninayoitaka kwa siku zilizobaki nimeipata katika jina la Yesu. Amen. Umeona? Sasa mimi haki ya kujibiwa haya maombi, si ndio? Haitokani na chochote nitakachofanya. Haki ya kujibiwa haya maombi inatokana na yale nilichofanya msalabani. Period. It's not about me anymore. Kwa hiyo ukijua kama unahesabiwa haki kwa imani, utakuwa na pumziko moyoni. Ukitaka ujue kama unayo imani au una, angalia the state of your heart. You get it? You get it? Kwa hiyo haki yetu sisi haihesabiwi kwa chochote tulichokifanya au ambacho tunakifanya. Inahesabiwa kwa kuamini kile alichokifanya Yesu. Kwa sababu ulikuja kufa kwa ajili yangu, I will never die. I will never die. Yesu, kwa sababu ulipigwa na kwa kupigwa kwako mimi sitaumwa. Mimi nimepona. Haki yangu inahesabiwa kwa kupigwa kwake. Sio kwa sababu eti na balance diet. Sio kwa sababu eti na sijui nini routine. Sio kwa sababu eti nina mazoezi sana. Hapana. Kwanza natakiwa imani ya, maisha yanaanza na imani guys. Umeelewa? Haya mazoezi kutunza afya yanafuatia baada ya imani. Ile isije kama mazoezi sasa ndo msingi wako wa afya. Kuna watu walipita hapa duniani walikuwa na hela, walikuwa na daktari wa kila kiungo chao na wamekufa. Do you understand? The same kwenye mafanikio. Kwenye mafanikio Hutakiwi kuwa kwanza, amini utafanikiwa, sio kwa sababu wewe ni hustler. Amini utafanikiwa, sio kwa sababu wewe ni hard worker. Amini utafanikiwa, sio kwa sababu wewe ni genius. Hapana, utafanikiwa kwa sababu Biblia inasema, maana mmejua neema ya Yesu Kristo kwa jinsi alivyokuwa maskini, ingawa alikuwa tajiri, ili kwa umaskini wake sisi tuwe matajiri. Do you get it? Kwa hiyo wewe unaamini kwamba utafanikiwa kwa sababu ni mpambanaji, eh? Unaamini kwamba utafanikiwa kwa sababu una connection? Unaamini utafanikiwa kwa sababu ya Kristo. Yeye alikuwa maskini ili wewe uwe tajiri. Hiyo ndo haki inayohesabiwa kwa imani. Andiko la mwisho waekee wanaolijua la Mathayo 6:33. Sasa hapo ndo utaanza, kumbe Mathayo 6:33 tunasemaje? Bali utafuteni kwanza ufalme na nini? Unakitaka chochote, itafute haki yake, sio haki yako. Oh, hujanielewa. Yawezekana kwa vigezo vyako una haki. Yaani inawezekana kwa maisha yako ulioishi wewe kama kijana wa kiume mwanangu, huna hata haki ya kuoa bikira. Ila ukiwa na imani katika yeye, mwanangu, unapata kitu kibichi kwa ajili yako. I tell you the truth. Usiitafute haki yako. Unataka uone mauzauza ya ufalme wa Mungu? Usiitafute haki yako. Hao wamesemaje? Hii ndio formula, si ndio? Tafuteni kwanza nini? Ufalme wangu na nini? Amesema haki yako. Amesema haki yako. Amesema haki yake. Haki yake maana yake ni kile alichofanya yeye na alichostahili kupata. Haki ni what you deserve to get. Na haki huipati bila matendo. Kama hujui sasa. Haki huipati bila nini? Ila wewe unaambia usitende, wewe amini tu, mimi niliyetenda. Kwa hiyo haki unaamini kwenye kile alichokifanya yeye na alichostahili kupata. Sasa unajua Yesu amepata nini? Niwape nisiwape? Niwape nisiwape wazee? Waekee Ufunuo 5:12 nimalize pale. Good preacher anamaliza mara tatu wewe. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi mengi. Good preacher anamaliza mara ngapi? Wekee Ufunuo 5:9, yani ukiona nashuka hapa ndo namaliza eh. Si unakumbuka jana eh? Niliposhuka ndo nilimaliza. Haleluya. Wekee Ufunuo 5 kuanzia mstari wa 9. Narudia. Utafuteni kwanza ufalme na haki, haki, haki sio yako. Haki yake ni maana yake nini? Yaani hiyo verse wengi mlikuwa inawachanganya miaka yenu wote. Yaani haki yake maana yake alichokifanya Yesu na alichostahili kufanyaje? Kupata. Kwani Yesu alifanya nini? Alafu kwa hicho alichokifanya alistahili kupata nini? Mimi nikimwamini, nikiamini alichokifanya, oh my friend, napata alichokipata. Umeelewa? Umeelewa? Narudia kwa mara ya mwisho. Unajua ile umeenda kutoa morning speech, hapo nasema I will speak Swahili for first year for form one. Kwa hiyo jamani, narudia tu kwa ajili ya mwaka wa kwanza, au sio? Sasa narudia kwa mara ya mwisho. Tafuteni kwanza ufalme wake, sawa eh? Na haki, haki yake. Kama unaandika andika, narudia mara tatu tatu, maana ni msisitizo Mungu anawapa. Haki yake maana yake alichokifanya Yesu, na kwa sababu ya hicho alichokifanya na akastahili kupata. Alichokifanya Yesu na kile alichostahili kupata ndo haki yake. Kwa hiyo sisi tunahesabiwa haki kwa kuamini alichokifanya Yesu, sawa, tunastahili kupata alichokipata yeye. Do you get it? Do you get it? Sisi tunaamini kwamba ukisema katika jina la Yesu, hauamini kwamba jana ulizini au haujazini. Oh, iko hivi. Kuna ugonjwa hii mbili, kuna gonjwa mbili hapa. Gonjwa ya kwanza ni kujihukumu na kuna gonjwa ya pili kujihesabia haki. Usijihukumu wala usijihesabie haki kwamba mimi kwa sababu sijazini, mimi ni mtakatifu, basi nikitoa pepo linatoka.
Hapo umejihesabia haki. Ndio sana. Ndio sana. Kujihukumu nini? Mimi kwa sababu nimezini bwana, basi mimi siwezi kutoa pepo. Mimi kwa sababu bwana nimeibia, mimi siwezi kupata kazi. Hapo umejihukumu. Ndio sana. Kujihesabia haki nini? Mimi sijawahi kumwibia mtu yoyote. Kwanza mitihani yangu sijawahi kutoa tajibu kwenye mtihani, sijawahi kumpa mtu chabo, sijawahi kuwa na formation, sijawahi kuingia na desa. Mimi mitihani yangu yote nimefanya kwa akili zangu. Vijana someni. Someni vijana. Yaani nawasisitiza someni. Oh, lazima uwe na utakaso. Lazima vyeti vyako vikiangalia kwenye ulimwengu wa roho vionekane kweli ni vya kwako. Nini nini nini? Mimi kwa naenda kuomba kazi kwa sababu najua vyeti vyangu havijachanganyika na marks za mtu mwingine. Hapo umejihesabia haki ndugu yangu. Kwa hiyo hata kama kweli unayo haki kwa matendo, Kristo ni mwisho wa sheria. Usijihesabie haki kwa matendo ya sheria. Hata kama kweli hivi, mshawahi kujiuliza kwa nini wadada wengi ambao wamejitunza wameolewa na wanaume waovu? Kujihesabia haki. Mimi nimejitunza. Mimi nimejitunza. Mimi sijaguswa usichana wangu eh. Ha. Mabinti wa siku hizi nawaambia, mabinti wa siku hizi mmekaa kizembezembe sana. Enzi zetu sisi ndio tulikuwa mabinti wa Uamsho Fellowship, na wakati huo kule anakiamsha usiku muombea mume wake mlevi, hajarudi mpaka saa 8 nyumbani. Oh baba, katika amehesabia nini? Ukijifanya unajihesabia kwamba ni binti wa Uamsho, utakiamsha sana usiku wa manane kumwombea mume wako mlevi atoke baa arudi nyumbani. Leo nimesikia story ya ajabu sana leo. Mtu amekaa ni mwanaume kumbe ni mlevi, ila kwa sababu alikuwa anataka binti fulani amejikausha for almost one year hajanywa pombe, akampata kale kadada kalokole bwana, kakapata kakoa katia naye. Siku ya harusi usiku ametoka, yani ameshatoka ukumbini na honeymoon, mwamba kashaandaa kreti lake chumbani, fa mchezo nini? Akamwambia, ah bwana, udugu wangu yamenifika hapa, naomba nipate glasi moja mbili kidogo. Dada yangu utazimia wewe na maombi yako ya uamsho hayo utazimia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie jirani yako usijihesabie haki wala usijihukumu. Haki yako iwe kwenye kile alichokifanya Yesu na alichostahili kupata. Do you understand? Tumeelewa watoto wa Mungu? Yaani hayo mawili yatawazuia nyinyi kuona ufalme wa Mungu. Hayo mawili hayo. Yaani kama mtu ana ugonjwa wa kujihesabia haki, basi ana ugonjwa wa kujihukumu. Na ukiwa na ugonjwa mmojawapo kati ya haya, hautauona ufalme wa Mungu. Kwa sababu ufalme wa Mungu unataka uutafute. Kwanza kuutafuta unao. Si niliwaambia juzi? Labda jamaa wape bonus awatafutie hilo andiko. Yesu anambia msiutafute ufalme wa Mungu kuna kule. Ufalme wa Mungu upo ndani yenu. Kwa hiyo utafuteni kwanza ufalme wangu, maana ndio kuokoka. Kwa hiyo mmeshaokoka. Aliokoka ufalme wa Mungu kuna ndani. Sema ufalme wa Mungu upo ndani yangu. Issue inakuja kwenye haki. Issue ipo kwenye haki. Ndio maana kwa Warumi anasemaje? Ufalme wa Mungu haupo katika kula na kunywa, bali katika haki. Jambo la kwanza ni haki. Ukiipata ufalme, ukapata haki, hayo mengine yote unazidishiwa. Nilikuwa nakueleza kuhusu maana ya haki, haki yake. Maana yake nini? Maana haki yake aliyoyafanya Yesu na aliyostahili kufanyaje? Kupata. Sasa tuone, nikiwaachia hapa wazee, mtakuwa mjafanikiwa chochote, ili angalau kesho nikiendelea nakuwa fresh, au sio wanangu? Ufunuo 5 ngapi? Naomba tusome kwa sauti, ndio andiko letu la mwisho. 1 2 3. Tusome kwa sauti jamani, kama wasome eh? Angalia, anastahili kukitoa hicho kitabu na kuzifungua mihuri zake. Kwa sababu gani anastahili? Kustahili ndio haki huko. Kustahili ndio haki. What is right according to civics form 1 is what one deserves to get. Ni kitu ambacho mtu anastahili kupata. Wanasemaje? Unastahili wewe kukitoa hichi kitabu. Kwa nini unastahili Yesu? Ulifanya nini mpaka umestahili?
Anaendeleaje? Anasemaje? Kwa kuwa ulichinjwa. Maana yake ulikubali kuchinjwa. Ndio ile kufa msalabani. Umeelewa eh? Kwa kuwa Yesu alikubali kufa msalabani kwa ajili ya dhambi zangu na zako, si ndio? Ili atuokoe na dunia hii mbovu iliyopo sasa. Kwa kuwa alifanya vile, amestahili. Kwa hapa kwa anatoa sababu kwa nini amestahili, na kuna vitu vingine utaviona huko chini alivyostahili. Ehe, amestahili kufanyaje? Kwa kuwa alifanyaje? Alichinjwa, akamnunulia Mungu kwa damu yake watu wa kila kabila, watu wa kila lugha, watu wa kila jamaa, watu wa kila taifa. Ehe, mstari wa 10. Ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi. Yesu ndio alichokifanya hicho kwa damu yake, alitoa damu yake yote pale msalabani, yote. Ukitaka kujua kama damu yake yote ilitoka, alipopigwa mkuki ubavuni, ilitoka damu na maji. Maanake damu yote iliisha kwenye mwili, ikaanza kutoka maji. That is the meaning. Do you understand? Kwa ile sacrifice akamnunulia Mungu, akakununua wewe, akanunua mimi kwa damu yake. Umeelewa mpaka hapo eh? Tuendelee mstari wa 11. Ndio hapo tunamalizia hapo. Tuende. Nikaona nikasikia sauti ya malaika wengi pande za kile kiti cha enzi na za wale wenye uhai na za wale wazee, na hesabu yao ilikuwa 10,000 mara 10,000 mara elfu na elfu na elfu. Wanahesabati ni ngapi? Trilioni 1 wewe. You are talking with engineer here. Sasa angalia mstari wa 12, that is my key. Naona mstari wangu wa mwisho. Mbona mna imani haba? Haki ni nini? Alichofanya Yesu na alichostahili. Kwani Yesu amefanya nini? Alichinjwa. Tumesoma hapa sasa hivi, alichinjwa akamnunulia Mungu kwa damu yake watu wa kila kabila. We kabila gani? Sijui alikununua kutoka kwenye kabila lenu. We taifa gani? Mimi ni Mkongo najua. Alinunua kutoka Kongo. Haya, kwenye kila lugha, kwenye kila jamaa. Jamaa ndo ukoo, kabinini, ukoo, si ndio eh? Kwa kumbe Yesu alichokifanya yeye ili kustahili alichinjwa, afu akamnunulia Mungu, right? Sasa baada ya kupokea kile kitabu kingine, nini alistahili? Ndio kinatajwa hapo. Sasa naomba wote tusome kwa pamoja. 1, 2, 3. Eh? Stahili mwanakondoo aliyechinjwa kupokea. Hapo unabidi upunguze spidi, hapo umeshe moja baada nyingine. Amestahili kupokea moja nini? Uweza. Alichokifanya Yesu, alistahili kupokea uweza. Cha pili, utajiri. My friend, wewe upende utajiri wewe? Wewe ulifanya upende utajiri wewe? Haya, tutaonana kesho. Namba 2 kapokea nini? Namba 3, hekima. Namba 4, nguvu. Namba 5, heshima. Namba 6, utukufu. Namba 7, hiyo ndo haki yake. Kwa hiyo tafuteni kwanza ufalme wangu na haki yangu. Haki yake tunaleta vipi? Kwa kuamini. Unaamini nini? Alichokifanya na kile alichostahili kupata. Kwa mimi haki yangu ya kuwa tajiri haipo kwenye bidii yangu, ipo kwenye kile alichokifanya yeye akastahili kupata utajiri. Kwa mimi heshima yangu haipo kwenye matendo yangu, ipo kwenye kile alichokifanya yeye akastahili heshima. Kwa hiyo mimi nguvu haipo kwenye jitihada zangu. Nguvu mimi ipo kwenye kile alichokifanya yeye na akastahili nguvu. Kwa hiyo mimi utukufu, si ndio? Haupo kwenye juhudi yangu, utukufu upo kwenye alichokifanya yeye akastahili utukufu. Ninachotakiwa mimi kufanya ni kuamini tu. Kwa nini usiamini leo? Eti kwa nini usiamini leo? Umekaa unajitutumua. Haianzi na kujitutumua, inaanza kwa kuamini.
Amini alichokifanya na alichostahili kupata ili upate. Hapo ukiamini hivyo, anasema mengine yote yote mtazidishiwa. Guys, tutaendelea kesho. Nadhani leo mmepata kitu kizuri sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nimemaliza.